Ili Mariamu afurahie kwamba wamekuja wageni. Kumbe Herode ana mpango mwingine. Herode ana mpango wa ziada wa kutaka kumwangamiza Yesu. Ndugu zanguni, tunapoambiwa tubadilishe mielekeo, iwe ni Christmas ya mabadiliko kwa kila mtu. Yesu anapokuja tazama fikra na mawazo tuliyo nayo. Yamkini wakati mwingine tumeishi maisha ya mazoea, tumeishi maisha ya kuzoea vitu. Lakini Yesu anapokuja anataka kutubadilisha, kubadilisha mazingira tuliyo nayo. Yesu anataka kubadili hata maisha ambayo kwako unaona ni magumu sana, lakini Yesu anapokuja kwako anakuja kubadilisha mtazamo. Maisha tunayoishi huko uraiani, tunaishi tuko salama. Unaweza kuona uko salama kwa jinsi ulivyo, lakini neno la Mungu linaendelea kutuonya na kutukumbusha kwamba usijione umesimama. Anasema ajidhanie amesimama, aangalia asije kufanya nini? Akaanguka. Maana yake kila wakati usiishi maisha ya kujiamini kwamba wewe uko salama. Kila wakati unamhitaji Yesu akusaidie kwa sababu hauko salama. Yuko Herode anayepanga mipango ya kukuangamiza. Yuko Herode anayepanga, anatamani kuleta habari mbaya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Habari mbaya hizi zinaweza kuwa ni magonjwa, habari mbaya hizi zinaweza kuwa ni hali ngumu ya uchumi. Lakini yuko Yesu njema kwenye maisha yetu, kwamba tukimwamini yeye tunapokea uponyaji, tukimwamini yeye tunafunguliwa, tukimwamini yeye tunawekwa huru. Na ndio maana asubuhi ya leo tunaambiwa Mungu yuko pamoja nasi. Mwambie jirani yako, Mungu yuko nawe. Unajua sisi Wakristo huwa tunaishi maisha ya Ukristo, lakini Mungu tulishamwacha muda mrefu. Amina. Yaani kuna watu tunasali ila Mungu tulishamwacha muda mrefu. Hayuko pamoja na sisi. Tunahitaji kuishi pamoja na nani? Na Mungu, kwa kuwa yuko pamoja nasi. Jana jioni nilisema Yesu amezaliwa kwa ajili yetu. Kama ni kwa ajili yetu, peleka matatizo yako kwa Yesu, naye atashughulika na mambo yako, kwa sababu yuko tayari kushughulika na mahitaji ulio nayo. Ndugu zanguni, mamajusi walijua kwamba njia hii sio salama na tukiifuata tutaangamia. Watu ambao wameshikwa na vitu vingi ambavyo wanahisi ni usalama. Kuna kwaya moja imesema acha ulevi. Nimeisikia kwaya fulani, si ni kwaya gani, imesema jamani, Yesu akija basi ulevi uweke pembeni, masengenyo weka pembeni, umbea weka wapi? Pembeni, kwa sababu Yesu amezaliwa, anataka kukutengeneza wewe, anataka ubarikiwe, uinuliwe tena, watu wengine wamuone Mungu kupitia wewe. Hebu haya mambo mengine yaweke pembeni. Moyo wako umebeba nini? Mamajusi walibeba sadaka, manemane na vitu vingine kwenda kumuona Yesu. Christmas ya leo umebeba nini ndani ya moyo wako? Wako wengine asubuhi hii wameamka na hasira. Wako wengine asubuhi hii wameamka wameshagombana, ila sasa niende kanisani leo ni Christmas, ndio? Na mimi nakuona huko hapa. Hebu jisikie aibu. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza maisha yako, mpokee Yesu akae ndani ya moyo wako, mfanye Kristo ni maisha yako. Ni uwe na uhakika utaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Tuwe kila mizigo, Yesu yuko tayari kutupokea. Yesu yuko tayari kuchukua mizigo uliyo nayo. Ukiona ndani yako kuna makando kando, moyo wako umebeba vitu vingi, tambua sio sehemu yako, badili mwelekeo. Malaika anasema badilisha njia, badili njia yako ili Yesu aingie ndani yako afanye makao na baraka za Mungu tuzione, na watu wengine wamtukuze. Hii je, watu wanasema tunamuona Mungu kupitia wewe? Watu wanasema tunamuona Yesu kupitia wewe? Au watu wanaona masengenyo? Au watu wanaona kwamba huyu mama ndiye anayeturoga? Wanaona nini kwako? Wanaona nini? Badili mwelekeo. Mwambie jirani yako, badili mwelekeo. Ndugu zanguni, Herode alikuwa na roho ya wivu. Alikuwa na roho ya wivu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Herode hakujua kwamba wenye nguvu ni wale wenye nguvu za kiroho, wale waliojitoa maisha yao kumfuata Yesu. Hao ndio wenye nguvu. Lakini Herode akajua, huyu Yesu anayekuja nipambane kwa namna ya mwili. Alipoona mamajusi wamempiga chenga, ukisoma hiyo mstari ambayo nimekupa 1 mpaka 12, Herode anaamua sasa kuua watoto wote nchi nzima. Anaua tu, kila anaonekana ua tu. Ndugu zanguni, shetani anapokosa nafasi kwa mtu wa Mungu anatafuta kuua vitu vingine, na hiyo ni asili ya shetani kwenye maisha yetu. Na jamani, shetani yupo. Yaani ukiona shetani amekushindwa wewe, atahakikisha angamizi hata mifugo ulio nayo. Lengo lake tu uumie, uache kusali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona majaribu yanakuja kwenye maisha, kusimama imara, iwe ni sehemu ya kubadili mtazamo, iwe ni sehemu ya kubadili msimamo, iwe ni sehemu ya kumtanguliza Mungu kwenye maisha yako. Usiishi maisha ya mazoea. Mwambie jirani yako, acha mazoea. Mungu hazoeleki. Mungu wetu hazoeleki. Yeye jana, leo, hata milele ni yule yule, lakini hazoeleki. Kuna watu tunamzoea. Nasi ametupa nafasi sisi ya kusogea madhabahuni kwake, ametupa nafasi sisi ya kuomba neno lolote. Hebu Krismasi ya leo nenda kamwambie Mungu, nisaidie. Haijalishi ninapita kwenye mapito magumu kiasi gani, ninajua wewe ni Yesu unayeweza kunisaidia, wewe ni Yesu unayeweza kuniinua, wewe ni Yesu unayeweza kuniponya na changamoto nilizo nazo. Kwa hiyo tusiogope kwenda mbele za Bwana. Amina wapendwa. Tusiogope kumwambia Yesu shida na matatizo tuliyo nayo, kwa sababu usalama wetu uko mikononi mwa Mungu. Usalama wetu.